Katika kuhakikisha sekta ya kilimo inakuwa kwa kasi, serikali ya awamu ya sita kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa kilimo wamekuwa wakifanya jitihada mbalimbali za kuhakikisha wakulima wanapata fursa muhimu kama vile kupewa elimu juu ya teknolojia mpya na za kisasa zitakazoleta mabadiliko kutoka katika kilimo cha kawaida na kuwa kilimo biashara. Pia serikali imekuwa ikitoa mbolea za ruzuku kwa wakulima ili kuongeza uzalishaji na kufanya kilimo chenye tija. Halmashauri ya wilaya ya Kilosa kupitia wataalamu wa kilimo imemtembelea mkulima huyu anayeishi kijiji cha Dundumwa, kata ya Rudewa, akieleza mchakato mzima katika bustani yake ya mboga mboga aina ya nyanya, pilipili, matikiti maji, matango na hoho.
Najihusisha sana na kilimo cha mazao ya bustani ambayo tumeweka kwenye ratiba. Mathalan tunalima hoho za rangi kwenye greenhouse, lakini pia tunalima nyanya pamoja na pilipili mwendokasi hizi nilizozishika tunazilima na pamoja na matikiti na mahindi mabichi.
Mkulima huyo anayefanya kilimo biashara ameeleza jinsi anavyotumia mbinu mpya za umwagiliaji kwa kutumia madripo ili kuepuka mabadiliko ya tabia nchi, ambapo amesema mfumo huo ni rahisi endapo utakuwa na chanzo cha maji kama vile mto utakaorahisisha upatikanaji wa maji muda wote.
Sisi huwa tunatumia mfumo wa umwagiliaji kwa njia ya matone, wataalamu wanaita drip irrigation system. Na mfumo huu unategemea uwe na chanzo cha maji. Kwa hiyo chanzo chetu cha maji ni mto. Uko hapo, una maji miaka yote. Kwa hiyo kupitia kuanzia kwenye chanzo chetu cha maji ambako kuna mashine ambayo inapampu maji and then hiyo mashine inaleta hadi hapa. Kwa hiyo maji hapa kwenye hiki tukiite naita filtration unit, yani sehemu ya kuchujia maji kabla hayajafika kwenye ile mipira inayomwagilia. Kwa hiyo haya mnayoona haya mapipa haya ni machujio. Haya ni tumeyatengeneza sisi wenyewe. Kwa hiyo yanatumia mchanga. Mnauona mchanga uliomwagika hapa chini huu hapa ndio mchanga unaowekwa humu kama sehemu ya kutusaidia kuchuja maji, na ni kutokana na chanzo cha maji tulichonacho. Kina ulanga mwingi, kina zile particles ambazo zinazoenda kuziba ile mifumo ya umwagiliaji. Kwa hiyo hapa maji yanapita hapa, huku ndani kuna mchanga. Kwenye huu mchanga maji yanachujwa, yanapita huku, yanakuja kutokea kwenye hizi koki hizi hapa. Mnaziona hizi koki zote hizi ni kwa ajili ya kuruhusu au kuzuia maji yapite, kwa sababu ni mfumo ambao unaotumia mchanga ili uweze kuchuja maji. Kwa hiyo haya ndo machujio makubwa. Kwa hiyo haya machujio yana namna yake ya kusafisha. Sitakuwa na muda mrefu sana wa kuwaelezea hayo. Kutokea hapa kwenye machujio haya sasa, ambapo haya yanatumia mchanga kuchuja maji, inamaanisha kuna baadhi ya uchafu ambao huo unabaki baada ya kutoka kwenye haya mapipa. Kwa hiyo sasa ule uchafu unaobaki unakuja kuchujiwa na hizi hapa. Hizi hapa zinaitwa diski. Tunakosa maneno ya Kiswahili kwa sababu tunakuwa tunanunua kwa staili hiyo, inaitwa disc filters. Hizi disc filters ziko mbili, ndo zinazosaidia ule uchafu unaosalia huko unakuja kubaki hapa. Na hizi diski huwaga zina tunaita specification zake ambazo zinachangia kwamba hii mipira usiweze kuziba. Mnaiona hii mipira hii hapa? Mipira hii ina vitundu. Hivi vitundu inamaanisha ule uchafu endapo hautapitia kwenye machujio utakuja kuziba kitundu hiki hapa. Na hiki kitundu kikiziba inamaanisha hakitoi maji na mche utakuwa haupati maji ya kutosha. Kwa hiyo inaendana na huu mfumo ambao tunaotumia. So kila anayemwagilia lazima atumie haya mafilta. Ni kwa ambaye anayetumia hizi drip na pia maji yana uchafu kiasi gani ndio anayoruhusu uweze kutumia huu mfumo.
Pia mkulima huyo anayelima kilimo cha kisasa ameeleza jinsi anavyonufaika na kilimo hicho na kujiingizia kipato chake na kwa jamii kwa ujumla.
Kilimo kimetunufaisha pakubwa sana kwa sababu ndo ambacho kinaendeleza na kutupa bili, kulipa bili za kila siku. Lakini ukiachana na hivyo, sio sisi tu tulionufaika, wapo pia wengine ambao wameweza kunufaika. Wapo ambao tunafanya nao kazi kama vijana na wanawake, wako ambao tumewaajiri moja kwa moja. Kwa hiyo takriban inaweza ikafika watu zaidi ya 100 ambao tunawaajiri mashambani kwetu. So hivyo tu bali mbali na hizi shughuli tunazozifanya, tumeweza kufungua kampuni yetu. Kampuni yetu inaitwa Migeto Agribusiness Company. Mbali na shughuli za kilimo ambazo nimezitaja hapo awali, Pia tunajihusisha na kufunga greenhouse pamoja na kufunga mifumo ya umwagiliaji kwa njia ya drip, ndo sana sana ambazo tunazozifanya, lakini pia tunatoa ushauri kwa wakulima hasa wa bustani. Kwa hiyo kwa yeyote yule ambaye huwa anahitaji huduma huwa tunamfikia popote pale Tanzania. Wanufaika ambao wananufaika wa moja kwa moja ambao ni permanent katika shamba letu tupo 15. Lakini wale wa moja kwa moja wengine ni zaidi ya 70 mpaka 100. Kwa hiyo inategemea ni kazi gani zilizoko shamba, kwa mfano kuvuna, kupalilia, kung'olea, kupruni na kadhalika. Hizo zote zina demand wafanyakazi ambao ni wengi, ambao mara nyingi ni wanufaika wa hapa hapa kijijini kwetu Kilosa.
Chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Nitoe kongole kwa serikali ya awamu ya sita chini ya kiongozi mcha